Bongo Trendy TV.
Hali ya uwanja wa Benjamin Mkapa ambao utakuwa na kazi maalum baada ya masaa machache kwenye mchezo wa shirikisho barani Afrika kuwakabili Young Africans pamoja na US Monastir kutoka kule nchini Tunisia, mchezo wa kundi C wa kombe la shirikisho barani Afrika, kundi ambalo linaongozwa na US Monastir akiwa na alama 10, akifuatiwa na Young Africans akiwa na alama 7, TP Englebert Mazembe akiwa na alama 3, lakini Real de Bamako akiwa na alama 1. Hali ya uwanja wa Benjamin Mkapa ni kama unavyoiona hapo. Uwanja umekuwa na maji mengi sana na unaenda kutishia amani. Huenda mchezo ukasogezwa mbele ama ukachezwa, lakini hali ya uwanja sio rafiki kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha katika jiji hili la Dar es Salaam. Kama unavyoona, Young Africans wao wanahitaji alama 3 ili kuweza kupata tiketi ya kucheza hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini upande wa US Monastir yeye atakuwa anahitaji sare ama ushindi ili aweze kujihakikishia nafasi kubwa ya kuongoza kundi hilo akiwa na alama 10 huku Yanga akiwa na alama 7. US Monastir mchezo wa kwanza alishinda kwa mabao 2-0 mbele ya Young Africans, mchezo uliochezwa kule nchini Tunisia. Mchezo ulikuwa ni mchezo wa kwanza kwenye kundi lao C, lakini leo wanarejeana Young Africans ambao Yanga wanahitaji kushinda mchezo huo ili kuweza kupata tiketi ya kusonga mbele kwenye hatua ya robo finali. Ukubwa na special wa mchezo huo, Young Africans wameupa jina ya kwa Mkapa toki mtu full shangwe. Wananchi njoni tujae. Wananchi wanahitaji kushinda katika mchezo huu ili kujikatia nafasi ya kuingia kwenye hatua ya robo finali. Huku jana Simba Sports Club alikata tiketi ya kuingia kwenye hatua ya robo finali baada ya kipigo kinono kumshushia Horoya ya kule Guinea magoli 7-0, huku mwamba Lusaka Clatous Chota Chama akifunga hat-trick ya kwanza tokea kujiunga kwa Simba, lakini pia ni hat-trick yake ya kwanza kwenye kombe la shirikisho katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa leo ni zamu ya wananchi Young Africans watashuka dimbani majira ya saa 1 kamili kuvaana na US Monastir miamba ya kule nchini Tunisia. Hali ya uwanja ya Benjamin Mkapa ambao ndio uwanja utatumika kwa ajili ya mchezo umeendelea kutishia amani. Unaona kama unavyoona, mvua kubwa inaendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam, ndio inapelekea uwanja wa Benjamin Mkapa kujaa maji. Kama unavyoona uwanja wa Benjamin Mkapa umekuwa si rafiki endapo inapokutana na dhuruba ya kujaa maji. Tukumbuke mechi ya Simba dhidi ya Simba ilicheza katika kombe la klabu bingwa dhidi ya kombe lake la klabu bingwa, mechi ambayo alitoa sare dhidi ya Al Masry kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kulikuwa na hatihati ya uwanja ama mechi kusimamishwa ama kughairishwa kwa sababu ya uwanja kujaa maji, lakini Young Africans bado uwanja umeendelea kuwatesa na uwanja kama unavyoona bado unaendelea kujaa maji, mvua inaendelea kunyesha, bado mvua hazijakata kutokea katika hili jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo huenda ya mchezo ukasogezwa mbele ama mchezo ukachezwa na kitu kusubiri tu, kwingine hali ya hewa si rafiki kama hivyo ambavyo unaiona hapo kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo wa Yanga dhidi ya US Monastir.
Bongo Trendy TV.